Watu watano akiwemo mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Mrama, halmashauri ya wilaya ya Singida, waliokuwa wakisafiri na mtumbwi wa kienyeji kuelekea kwenye msiba wa kijiji cha Kinyeto na kuzama Juni 5 mwaka huu, wamepatikana na kuopolewa wakiwa wamefariki baada ya juhudi za wanajeshi wa zimamoto na uokoaji wa mikoa mitano kwa kushirikiana na wavuvi wa eneo hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Elisante Mkumbo.
Juhudi za kuwatafuta miili hiyo iliyochukua zaidi ya masaa 30 wamefanikiwa kuwapata marehemu Bakari Hamisi, Ali Hamisi ambaye ni mwanafunzi, Abubakari Hamisi, Hamisi Ali na Ayubu Mohamed. Na hapa kamanda jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Singida, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo SACF Ivo Ombela anaeleza.
Tunafanya maokozi ya watu watano ambao wamepotea baada ya boti ambao walikuwa wanatumia kusafiria kutoka upande mmoja kwenda mwingine kupata dhoruba na kupinduka.
Awali mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Singida Daktari Bililiti Mahenge ambaye amepiga kambi eneo la tukio, hapa anaeleza alivyopata msaada zaidi kutoka serikalini.
Toka jana tulikuwa na taarifa kama anatuongezea vijana 8 ambao na leo tumeshuhudia ameshafika hapa. Kwa tunataka tuishukuru sana serikali kwa kutoa ushirikiano. Kwa nguvu kazi imeshaongezeka kama mlivyosikia, kuna watu kutoka Babati, kutoka Shinyanga na kutoka wapi?
Daktari wa halmashauri ya wilaya ya Singida Daktari Vincent Gunda hapa anathibitisha vifo hivyo, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bwana Elia Diga akitoa maelezo ya mazishi kwa miili iliyokwisha patikana.
Kwa hiyo ni kifo ambacho kimetokana na maji kwa kushindwa kwa mapafu na moyo kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya kushindwa kubadilishana.
Nyumba ni swala la msingi kwa watu wote. Kwa hiyo hapa ninawaomba tufanye ushirikiano wa dhati.
Kwa upande wao wananchi waliofurika wakiwa na hamu ya kuona miili ya wapendwa wao, hapa wanatupia lawama kwa jeshi la zimamoto na uokoaji kuwa na vifaa vichache ambavyo sio vya kisasa, licha ya wanajeshi hao kutoka mikoa mitano ya Dodoma, Manyara, Shinyanga, Mwanza na Singida.
Kama zimamoto nakuja alafu ndo tegemezi kama ni zimamoto ambayo vijana alafu hawana vifaa. Kwa hiyo ni sitalaumu sana, lakini mimi nachangia tu hoja wazidi kupatiwa vyombo vya kisasa zaidi.
Miili ya watu hawa wote watano wameopolewa baada ya juhudi kubwa za serikali mkoani Singida kupata wazamiaji kutoka mikoa mingine, licha ya kwamba wananchi wanadai hawakuja na vifaa vya kisasa. Kutoka hapa katika kijiji cha Ntambuko, kata ya Itamka, halmashauri ya wilaya Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
Mwenyezi Mungu apumzishe salama wote waliofariki katika tukio hilo.